Msimamizi wa uchaguzi Halmashauri ya Wilaya Tanganyika, Shaban Juma, amekutana na viongozi wa vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa na kujadiliana nao mambo mbalimbali pamoja na kuweka mikakati bora ya kufanyika uchaguzi wa haki na amani. Aidha, wamekubaliana kushirikiana pamoja na kutengeneza mazingira salama ya uchaguzi ikiwa ni pamoja na kufanya siasa safi. Mimi ni Swau Mkatambo.
Kwa jina naitwa Shabani Juma, ni msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Leo tulikuwa na kikao na vyama vyote ambavyo vinashiriki uchaguzi, jumla ya vyama takriban vitano, na tumekaa kikao kukubaliana kuhusu ratiba ya uchaguzi na mwenendo wa uchaguzi, lakini pia tumefanya tathmini ya uchaguzi kuanzia tumeanza mpaka tulipofikia, na tumekubaliana kabisa kwamba viongozi wote wamesema tunaenda vizuri katika uchaguzi wetu na mpaka sasa hakuna dosari yoyote ambayo imejitokeza ambayo inaweza kuwafanya walalamike. Lakini pia wamesisitiza kwamba tuendelee na utaratibu huu huu ili uchaguzi wetu uwe mzuri na uwe wa amani na utulivu mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo hayo tumekaa tumekubaliana, lakini pia tumekubaliana mambo mengine ya msingi ya kwamba vituo vyetu jinsi ya kuvigawanya tushirikiane, na jinsi kama kituo kitahamishwa au kitasogezwa basi tushirikiane. Kwa hiyo haya ni mambo ya msingi ambayo tumekubaliana, ambayo naamini kabisa tutayatekeleza ili kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unaenda kuwa mzuri na unakuwa huru na wa haki na utatenda haki kwa wagombea wote wa vyama vyote, ili kila mtu aweze kushiriki uchaguzi ambao utakuwa una mazingira mazuri yaliyo sawa ya ushindani. Kwa hiyo haya ndio ambayo tumeongea leo na ndio tumesisitizana na tumekubaliana na vyama vyote vya siasa, na tunahakika kwamba haya mambo yote yataenda vizuri kadri ambavyo tumeyapanga, na tutatoa ushirikiano na wameahidi kutoa ushirikiano wa kutosha ili kuhakikisha kwamba zoezi letu la uchaguzi linakwenda vizuri bila matatizo yoyote. Asanteni sana.
Naitwa Crispin Abeli Salia, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo wilaya Tanganyika. Tumekaa na msimamizi wa uchaguzi na tumeangalia katika uchaguzi na ulioko mbele yetu, tunaenda vizuri na anaendelea vizuri kusimamia vizuri na kanuni mbalimbali anazisimamia vizuri. Tunachotaka sisi, tumekubaliana tena na vyama vya upinzani tufanye uchaguzi wenye ustaarabu usiokuwa na mawaa, usiokuwa na ugomvi, usiokuwa na maneno mabaya au kashfa kwa chama chochote. Tunaomba tena viongozi wa kata, matawi waendelee kufanya kazi za kistaarabu, uchaguzi wa mzuri wa amani bila ugomvi. Vile vile tumekaa na mkuu wa wilaya, kwa pamoja tumekubaliana na wenzangu vyama vya siasa CCM, Chadema, CUF, NCCR kwa pamoja kwamba uchaguzi uwe wa amani na utulivu, na tumemwomba mkuu wa wilaya simamia amani na vyombo vyake vya ulinzi na usalama ili uchaguzi usiwe na dosari yoyote na kila mtu apate haki yake kadiri alivyojipanga.
Jina langu naitwa Dennis Fusi, kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tanganyika. Sisi kama vyama vya siasa tumekubaliana kwa pamoja kwamba tukawaeleze wafuasi wetu, uchaguzi sio vita, uchaguzi sio vitu vya kununiana. Kumbe tufanye uchaguzi wetu kwa ustaarabu, tufanye kampeni zetu kwa ustaarabu. Tukimaliza kupiga kura turudi nyumbani tukaendelea na majukumu mengine. Wakati utakapofika wa kupokea matokeo, kwa kweli turudi kwenye vituo vyetu na kupokea matokeo. Kwa hiyo kama Chama cha Mapinduzi tumeridhika na mwenendo ambao msimamizi wa uchaguzi anaendelea kuutumia, hasa kwa wadau wa siasa, kuwashirikisha katika kila jambo, na wote tunatoka na picha moja namna ya kufanikisha uchaguzi wetu uwe wa huru na haki. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Thomas Stefano Masanja, ni katibu wa Chadema wilaya Tanganyika. Tumemwomba sana kwamba uchaguzi tunataka uwe wa huru na wa haki, kila mtu ashinde mechi zake, wasije wakawaingizia virus watendaji wakaharibu uchaguzi. Kwa hiyo tumeongea naye sana kwa kina, kwa hiyo tumemaliza hilo. Kingine tulishakaa sisi vyama vya kisiasa wakiwemo vyama rafiki akiwemo CCM, ACT, vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi wilaya Tanganyika, tumekaa tukajadiliana, jamani, huu ni uchaguzi, baada ya uchaguzi kuna maisha. Kwa hiyo tufanye kampeni za kistaarabu kuanzia tarehe 20 hadi tarehe 27. Kwa hiyo tufanye kampeni za kistaarabu kabisa, sio za matusi wala sio za kutukanana, kwa sababu tunaijenga Tanganyika moja na sio Tanganyika mbili. Kwa hiyo tumeongea kwa hilo na niwaombe tena wasisitize na watu ambao tunawaongoza na wenyewe wawe wastaarabu, wasitoe kashfa wakiwa kwenye majukwaa.
Mimi ni katibu wa chama cha wananchi CUF, kwa majina naitwa Hamisi Saidi Amrani. Tumejadili mustakabali mzima kuhusu uchaguzi, kwamba tukaendeshe siasa safi, siasa zenye mashiko, Lakini pia tumeona mtizamo wa uchaguzi unaendelea vizuri sana.